Kuna wanachadema mmejiunga kwenye chama hiki leo. Karibuni sana mliokata kadi za wanachama leo. Mmejiunga kwenye chama chenye sera, chenye hoja, lakini zaidi kenye misingi thabiti ya kumkomboa Mtanzania. Kwa mwenyekiti, nilikuwa nasisitiza tu kukuomba hiyo dakika moja utakaposimama kwa ajili ya kuwakumbuka hawa mashujaa. Jambo la tatu la kiutendaji, niwaombe wananchi mliojitokeza na nyinyi ambao mmejiunga kuwa wanachama na ambao hamjajiunga kuwa wanachama bado, mtumie fursa ya mkutano huu kukata kadi za wanachama, kadi mpya za kidijitali na kulipia ada ya wanachama. Ni kwa nini ni muhimu mfanye jambo hili? Sio kwa sababu tu kwamba ukikata kadi ya hadhi na daraja kwa kadiri madaraja yalivyotangazwa kwamba utatimiza wajibu wa kuwa mwanachama hai. Sio kwa sababu tu ukiikata hiyo kadi utakuwa umechangia safari ya chama kuelekea kuzunguka kwenye mikutano maeneo mengine, lakini kuna jambo kubwa zaidi la muhimu kwenu wanachadema na Watanzania. Mwaka huu wa 2023 ni mwaka wa uchaguzi wa ndani ya chama. Ni mwaka wa kuchagua viongozi wa misingi, ni mwaka wa kuchagua viongozi wa matawi, viongozi wa kata, viongozi wa majimbo, viongozi wa wilaya, viongozi wa mikoa, viongozi wa kanda, mpaka viongozi wa taifa. Sasa ili mwanachadema upate haki, iwe ni haki ya kumchagua unayemtaka ndani ya Chadema kuwa kiongozi, iwe ni haki ya wewe kugombea nafasi ya uongozi ndani ya Chadema, ni lazima uwe mwanachama hai kwa kukata na kulipia kadi ya kidijitali. Kwa niwaombe mtimize wajibu huo ili mshiriki kupanga safu za viongozi watakaokiongoza chama kuelekea 2024 na 2025 kuiondoa CCM madarakani, Chadema ishinde na kuongoza nchi. Jambo lingine la kiutendaji, mmetambulishwa hapa Bunge la Wananchi ambalo ni chombo cha chama chenye uongozi wa bunge na kamati za kisekta cha kusema kwa niaba ya wananchi. Mmetambulishwa safu ya wabunge wa maeneo mbalimbali waliosambaa maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Chombo hiki, ndugu zangu wa Tanzania, kitaendelea kuwa sauti ya wananchi wasiokuwa na sauti ndani ya bunge. Kwa niwaombe kuanzia baada ya mkutano huu, kama una jambo ambalo unahisi katika mikutano ijayo ya hadhara ya Chadema katika bunge la wananchi ungependa Chadema iseme kwa niaba ya wananchi, tafadhali lieleze kwa viongozi, lifike kwa viongozi, kwa sababu hiki ni chama cha watu, cha kutetea haki za watu, cha kusimama kwa niaba ya Watanzania. Jambo lingine la kiutendaji ambalo naomba kutumia mkutano huu kulitamka vile vile, tunaelekea mwaka 2024 2025, miaka hii ipo karibu. Ajenda yetu kuu kama chama, mwenyekiti ataiingia kiundani. Ajenda kuu, naamini katika kila mkutano wetu wa hadhara, ukiondoa masuala mengine yote ya wananchi, ajenda yetu kuu ni kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi mpaka kieleweke. Sasa ni bahati mbaya kidogo, muda umesogea. Leo ni tarehe 21 Januari. Kuna kikao cha bunge mwezi Februari, kuna kikao cha bunge mwezi Aprili. Utayari wa serikali baada ya kauli ya Rais Samia Ya tarehe 3 Januari kuwa serikali iko tayari kuendeleza mchakato wa katiba. Utayari huo tutauthibitisha kama sio maneno matupu, kama tutaiona serikali ikipeleka bungeni muswada wa kuendeleza na kukamilisha mchakato wa katiba mpya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa huwa tukikutana nao wengine huko, ukiwasikia wanazungumza huko, wanajaribu kusema kama vile katiba mpya sio kipaumbele cha wananchi. Kipaumbele cha wananchi ni huduma za kijamii, maji, afya na nyinginezo. Leo nataka tupige kura ya wazi. Kama mtendaji mkuu wa chama, naamini kipaumbele chetu kikuu cha kwanza kwa nchi ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Mwanza, kama mnakubali katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ndio kipaumbele cha kwanza, naomba vidole viwili juu. Wapiga picha tupate ushahidi wa picha. Hii sio kauli ya Chadema peke yake, ni kauli ya wananchi. Kipaumbele cha kwanza kabisa cha nchi, kipaumbele kikuu cha nchi ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Hii ni kura ya wazi ya wananchi kwamba kipaumbele kikuu ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Narudia tena kwa msisitizo, kura ya wazi kwa wananchi. Sauti ya Mwanza, sauti ya Victoria, sauti ya uwanja wa Furahisha. Kipaumbele kikuu cha wananchi ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.